Niende kwenye Wizara ya TAMISEMI. Kwa Mheshimiwa Jafo, nashukuru sana ulifanya ziara jimboni Mikumi, lakini kiukweli kabisa ni kwamba katika kituo cha afya cha Mikumi baada ya kufanya ziara yako wewe ndo mambo kidogo yameanza kwenda vizuri, na mimi kama mbunge nimechangia mifuko 200 pale ya kuonesha kwamba na support kile kinachotokea kwa ajili ya kituo cha afya cha Mikumi. Lakini bahati mbaya ni kwamba wale wafanyakazi waliopewa kazi za ziada pale baya hawajalipwa mpaka leo, na wameniagiza nikuambie kwamba wameshaleta barua kwako, wanasubiri wasaidie. Wale ni walalahoi wa Mikumi, wamefanya kazi pale, wanataka wasaidie wapate haki yao ya msingi. Lakini pia wananchi wa Malolo wanajenga kituo cha afya kwa nguvu zao wenyewe, na mimi kama mbunge nimepeleka tena mifuko 200 kusupport juhudi hizo. Lakini tunaomba serikali nayo ituongezee hela kidogo ili tuweze kukamilisha nia yao ya kuweza kuwa na kituo chao cha afya kama ambavyo sera inasema kila kata iwe na kituo cha afya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha afya cha Ulaya nilishaongea muda mrefu kimechakaa, tunaomba serikali ipeleke pesa kule. Lakini pia waziri wa nishati alishafanya ziara pale, aliona kwamba hakuna umeme na alisema atatuletea umeme. Watu wanasubiri maeneo ya Mikumi Ulaya pale tuweze kupata umeme. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine nishukuru kwamba tuliomba magari kwa sababu Mikumi pale kuna ajali nyingi sana mitaa ya Msimba, Ng'apa mpaka Ruambuyuni, lakini sasa hivi inajengwa pale kituo cha dharura kwa ajili ya ajali, na kwamba tutaletewa magari mawili kama ambavyo mbunge niliomba, kwa sababu tumegundua kwamba pale Mikumi kuna matatizo mengi ya ajali mbugani na sehemu nyingine, na tukasema kwamba tukipata magari ya wagonjwa yatasaidia kukimbiza wale watu wanaotakiwa kufanyiwa rifaa katika maeneo mengine. Maana kutoka Mikumi mpaka Kilosa ni kilomita 78, Mikumi mpaka Morogoro kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa ni kilomita 120, Mikumi mpaka Iringa ni zaidi ya kilomita 200. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe shukrani kwamba tumeambiwa haya magari yapo, wana Mikumi wanasubiri kwa nguvu na kwa hamu kubwa ili tuweze kuona jinsi gani mtatuletea tuweze kuwasaidia Watanzania. Maana Mikumi pale inapita barabara kubwa inayotoka Tanzania kwenda Zambia mpaka South Africa. So tunaamini hata watu wa nyanda za juu wanaopata ajali maeneo yale watapata nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine niende kwenye TARURA. TARURA kwa kweli bajeti yao ni ndogo, na ndio maana mwaka jana nilipiga kelele hapa nikisema jimbo la wilaya ya Kilosa ni kubwa, lakini imekuwa na bajeti ndogo sana. TARURA hawana hata gari. Nashukuru tumeletewa gari, lakini bado TARURA uwezo wake ni mdogo. Kuna barabara kutoka Malolo kwenda Mloa Mbuyuni kwenda Malolo kwenda Kibakwe, kuna barabara kutoka Dumila kwenda Kilosa kuja Mikumi, lakini pia kuna barabara nyingine ya kutoka Ulaya Madizini kwenda Malolo. Hizo zote ziko chini ya TARURA. Tunaamini kwamba TARURA inaweza kusaidia, ingawa barabara ya Dumila Kilosa iko chini ya TANROADS, naamini nao watatusikia waweze kusaidia kwa sababu ni barabara muhimu sana kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine nitaka kuongelea kuhusu upungufu wa watumishi, na katika Wizara ya Elimu katika wilaya yetu ya Kilosa tumekuwa na upungufu mkubwa sana wa walimu. Mfano kama shule ya msingi ina wanafunzi wa awali wa darasa la kwanza hadi la saba 107,000, lakini walimu wako 2393 tu, na tuna upungufu wa walimu 929. Lakini pia tuna maboma 39, tunaomba serikali tusaidie. Sekondari tuna madarasa pungufu 129, majengo ya utawala 28, nyumba za walimu 689 waheshimiwa. Lakini pia hostel tuna upungufu wa hostel 27. Tunaomba serikali tusaidie, wananchi wamefanya juhudi kubwa sana ya kujenga maboma, tunaamini serikali itatusaidia ili tuweze kuboresha elimu katika wilaya yetu ya Kilosa ambayo ni wilaya kongwe sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwisho kabisa niseme kwamba tuko pamoja